Mwanzo kabisa mwa picha mashine mpya 2026 ya Kibabe surprise kwa wadau wote wa Mafia Respect Family. Kabla tujaanza leo, na habari njema kwa wadau wote wa Kasulu kule. Yes, habari ni nyeti kabisa hii ndani ya Kasulu Moko. Niko na mwamba anamuita DJ Sharo. Yes, anapatikana wilaya ya Kasulu, kijiji cha Kitanga pale mtaa wa Majengo, karibu kabisa na soko la miwa. E bwana, wadau wa Kasulu kaa mkao wa kula, kwa sababu huyu ni mwamba ambaye anahusika katika kuonyesha movie kali zote za kibabe, manake anamiliki ukumbi mzito, yes, kutoka maeneo yale pale karibu na soko la miwa. Lakini usisahau mwamba huyu anakodisha vifaa vya muziki ama vyombo vya muziki kwa hali na uwezo ulio bora kabisa na thabiti. Yes, e bwana, mpate mwamba kupitia 07 yes 86 28 51 57, namba zake mwamba huyu wanamwita DJ Sharo kutoka kona za Kasulu, karibu kabisa na soko la miwa. E bwana, leo tunakwenda kucheki mashine mpya ya kibabe kabisa hii. Kabla sijakujuza, hakikisha cheki football kabisa kama wewe ni mpenzi wa football kwa mwamba. Yes, karibu na soko la miwa lipo pale banda ama ukumbi wa sinema. Yes, unacheki mipira yote Madrid wanapokuwa uwanjani, basi unamcheki, unasogea kwa ajili ya kuweza kucheki burudani na uhakika kama wote. E bwana, twende sambamba sasa, tusonge mbele katika mashine ya kibabe. Leo tunakwenda kuifungua bonge la picha hili. Yes, usisubutu kukosa, tulia kwa umakini, niazime macho yako pamoja na masikio yako. Sasa nikupeleke katika harakati ya maisha ya watu ambao walipambania uhuru wao kwa damu na nguvu kubwa na akili pia. Yes, maana bila akili nguvu si kitu. Ye bwana, ni picha mashine ya nguvu. DJ Sharo kutoka Kasulu ndo mnyama ambaye ameniwezesha katika mashine hii bila mashaka ya aina yoyote. Twende tukaanze katika episodi ya kwanza. Ilikuwa ni utangulizi, tuna sasa ni intro safi kabisa ya picha hii, na mimi nitoe shukrani za dhati kwa wadau wangu wote ambao bado wako sambamba na mimi. Yes, Irias mnyama babara baba we zombi mnyama sana kutoka kona za Zanzibar, lakini usimsahau binti anamuita Meli. Yes, lakini mtoto wa kike anamuita Khairat, bila kumsahau binti wa kuitwa Nasra Omari. Yes, Mariam Omari, wote ni wadau ambao niko nao katika magrupu la VVIP na VIP, wako kadhaa, acha niwataje hao kina Trevo pia tunao. Yes. E bana, twende leo tukaamshe popo mashine ya kibabe hii hapa, ikisimamiwa chini ya usimamizi wa watu wazito, bila kumsahau hata mwamba na mwita Silma Video Library. E bwana, tuko pamoja sana na leo tunakwenda kuamsha popo mzigo wa kibabe huu hapa, bonge la picha ambalo utaenjoy na utafurahia wewe kama hujaweza kujiunga bado kwenye grupu letu, namba hizo hapo juu ya skrini yako. Kwa hiyo usikose, jiunge mapema. Yes, kujiunga ni gharama nafuu, 10,000 ndo kujiunga grupu la VVIP, lakini VIPA ni 8,000. Uhakika kama wote, movie zote za kibabe unakwenda kuzipata. Mzigo ni huu hapa, icheki kwanza, wanaita Double Bullet. Ni mashine ya nguvu, leo tunakwenda kuianza bila mashaka ya aina yoyote. Uko na mimi hapa kipenzi cha wana, na tunakwenda kuamsha popo. Karibu Double Bullet katika episodi ya kwanza. Ngoma inaanza hapa leo. Kulionekana kuna msafara ambao ulikuwa ukinyatiwa kwa umakini, lakini juu kuna sniper wa hatari katika maeneo haya. Mwanzoni kabisa mwa mashine mpya kabisa hii ya kibabe, bonge ya picha kali. Kumbuka sauti ya kipenzi cha wana utaisikia kinguruma mwanzo mwisho, na unapoipata episodi hii leo, kumbuka picha hii ipo mpaka fainali tayari. Yes, tunakutana mnyama wa kwanza huyu hapa ambaye alikuwa ameshuka katika maeneo haya, na leo alikuwa anakuja kukutana bwana mkubwa huyu hapa. Huyu ni mwana wa komunisti hatari, ni watu ambao wanahusika katika mambo tofauti tofauti. Nyi wawili mnendeni mkakague tuone nini ambacho kinaendelea huko ndani, kwa sababu wamekuja hapa kwa mipango maalum.
去开门吧。是。
Wakatumwa vijana kwa ajili ya kwenda kufungua mlango haraka mno, lakini ndani kulikuwa ni hatari kiasi kwamba kama wanatumwa kwa ajili ya kufa, mzee mwenyewe akazama ndani.
Mwanzo tutulia kwa makini na kudadavulia hii ngoma mashine kweli ya moto na kuaminisha kwamba utakuja kuenjoy na kuifurahia. Kama uliangalia picha inaitwa Wolf Warriors, mnyama ndo tunaye humo. Yes, basi tulia kwa umakini. Yule yule tuko naye ndani ya picha kali kabisa hii hapa. Haya, kagueni mzigo. Wanaopo ndani wanaonekana wamekufa. Mungu wangu, imekwaje? Yes, bidhaa ni feki, kumbe kuna maadui wako hapa. Ye bwana. Hapa kulikuwa sehemu ya mtego. Mwanaume anarudi nyuma. Mtu alipigwa vibaya. Wezi amini bwana, walikuwa wameingia kwenye mtego katika jumba hili. I say. Haraka sana kuweza kutoka hapa na mheshimiwa. Black suit ziko hapa. Watu wacheche, watu wa kazi. Mwanaume akavuta pipe, sasa ni kudili na mmoja baada mwingine. Ni mwepesi mno. Ni mtaalamu fulani hivi. Nitakujuza hapo mbeleni. Yuko vizuri pamoja na jeshi lake akijaribu kuweza kudhibitiana na hawa black suit. Ye baba. Ha. Hawashezi wanaonekana kama ni Wajapani bila shaka, maana wana panga za hatari. Kuja. Se. Leta tena ngoma. Ipo. Kimbunga. Tumechapika nzito. Hawajakaa sawa. Bado wengine wanakuja upande wa pili. Mwanaume anataka kuchomoka, kumbe nje kuna sniper. Kila anayetoka nje hana bahati. Maskini ya Mungu. Wako katikati ya mtego, lakini ni balaa. I say. Chapika bwana mdogo huyu. Xiaolong. Mzee anakuja kumsaidia mmoja kijana wake. Luo, mheshimiwa bwana Lu. Anaitwa bwana Lu. Bwana Lu aliamrisha kuweza kuondoka vijana wote. Huyu bwana mkubwa alimzibua panga huyu bwana, lakini huyu bwana Lu tayari habari yake iliishia hapa. Anaitwa bwana Lu. Bwana Lu, unapaswa kuondoka hapa haraka. Inaonekana tunahitajika kuweza kuripoti habari hizi mapema. Mambo yameenda tofauti. Bwana Lu ameuliwa. Ghafla jeshi la Kijapani liko hapa likimweka kati huyu bwana mkubwa Lu ambaye amepoteza maisha pamoja na huyu bwana mdogo aliyopo hapa. Anaitwa bwana Cheng. Yes. Anaitwa Cheng Xia. Anaitwa Cheng Bingxia. Basi alikamatwa mwenyewe. Wanasema hivi, baada ya Shanghai kuanguka kunako mwaka 1938,
上海全面沦陷之后，
majeshi mengi ya wakomunisti pamoja na jeshi la nne kutoka Wangbei lilikuja katika maeneo kwa ajili ya kuweza kuisaidia Shanghai, lakini bado yaliweza kuangushwa na kuuliwa vibaya mno na wengi walipoteza maisha. Yes, inamaanisha kwamba bado kuna habari nzito, lakini miongoni mwa watu hao walikuwa wametunza siri nzito ambazo ni hazina za umuhimu kwao. Basi ni miezi kadhaa mbele,
陆天虹乘坐日本经天
ngoja tudadavue story vizuri ili kila kitu kiende sawa.
受苏北新
Anasema imetumwa na jeshi jipya la nne kaskazini mwa Jiangsu.
四军派遣，陆天虹乘
Lu Tianhong alipanda karne ya jeshi la Japani huko wanapaita Tianjin.
坐日本经天津的客轮。
Ni mmoja wa watu ambaye muhimu alitumwa kuingia Shanghai kwa ajili ya kuja kufanya majukumu muhimu, kuokoa mambo mazito. Naye pia alitumwa kwa ajili ya kumuokoa mtu anamuita Cheng Bingxia. Yule mwamba aliyekamatwa kule, naye ndiye mmoja wa watu ambaye alitumwa kuja kumuokoa. Yesu anamuita Cheng Bingxia. Ndani humo alikutana na binti fulani.
どうぞ収めてい
Na binti huyo alikuwa akizungumza Kijapani na mwamba naye alikuwa akizungumza Kijapani. Asante kwa yote.
得这么好。
Kumbe unazungumza Kijapani vizuri.
小姐的汉
Ni kweli nimekaa Japani kwa muda mwingi sana, lakini hivyo hata Kichina nazungumza.
啊，这支簪花是中国清代同治年间的
Anasema pini yako ya nywele tu nilipoiona nilijua kabisa wewe ni Mjapani. Maana yake una asili ya Ujapani kwa nafasi kubwa. Yaani binti huyu alipoona tu pini yake ya nywele.
收藏家。
Kwa hiyo yeye amekaa Japani na anafahamu mambo mengi ya Kijapani. Mwamba wanamuita Lu Tianhong. Wanamuita Lu Tianhong. Kama unakumbuka yule mwamba wanamuita Cheng Bingxia aliyeweza kukamatwa, aliwahi kumshika yule mzee. Yule mzee ndio alikuwa anaitwa Bwana Lu, yani maana yake baba wa huyu bwana mdogo.
你们
Bwana mdogo ameitwa kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu muhimu ya kuweza kumkomboa bwana mkubwa anamuita Cheng Bingxia.
的地下交
Huku tunakutana mzee mzima wa Kijapani anamuita Yoshida. Jina lake la ukweli anaitwa Zhang Guangbei. Yes, huyu ni Mchina asili lakini humo amecheza kama Mjapani.
会把
Kwa hiyo naweke wazi hivyo. Amecheza kama Mjapani lakini ni Mchina asili kabisa.
交给
Lakini na binti huyu wanamuita Ling Mei.
做的所
Ling Mei ni binti ambaye naye pia yuko katika maeneo haya katika taifa hili ndani ya mji wa Shanghai. Yes, kwa ajili ya majukumu mazito kwa sababu ni mtu ambaye anaaminika sana.
上路
Jina lake la ukweli anaitwa Wang Nieng.
给苏北
Yes, amecheza kama Ling Mei.
提前他的要
Na kudadavulia yote tulia.
击毙了陆博文，及几名新
Inasemekana alikufa Bwana Lu kwa sababu ya kusafirisha vitu vingi vya serikali ya jeshi la siri, jeshi la nne.
了上，只可还是让一个交通员跑掉。
Na wengine wametoroka, tunapaswa kuweza kuwatafuta. Ni kweli jeshi la nne ni jeshi lenye nguvu sana hapa.
交通线。
我一定不会辜负您的期，
Nitatimiza matarajio yako mheshimiwa, hakuna shida.
我听洞中被
Nitaamini katika hilo baada ya kuweza kukamata wote.
科长陆天，
Huyu mtu Bwana Lu ana mtoto wake wanamuita Lu Tianxiong ambaye tunashirikiana naye vizuri kabisa.
绝对可靠。
我非常
Mimi si mgeni sana katika maeneo haya. Lu Tianxiang ni mtoto mkubwa wa Bwana Lu Bongwei.
长期于心
Na hatuna uhakika maana baba yake alikuwa ni mkomunisti. Kwa hiyo hatuna uhakika kama mtoto wake anafanya kazi na sisi kwa moyo mmoja.
到
关系一直都不好，
Uhusiano wetu umekuwa mzuri sana.
一向对为我们长持有
Huyu Bwana Lu hajawahi kumwamini hata siku moja.
参与家里的生意。有段时间，他父亲甚至还将他
Inasemekana kumbe kuna mtoto wa Bwana Lu yule ambaye alikufa mkomunisti, ana mtoto wake wanamuita Lu Tianxiong.
科长对他，我们这次
Yes, ambaye anashirikiana vizuri na Wajapani. Yes, ndi huyu hapa mwamba. Wanamuita Lu Tianxiong. Jina lake la ukweli anaitwa Gu Jiangling. Yes, akiwa hapa akirabata tu namna hii.
谁能忘却了逝去的梦？
出去吧。
你为我留下一
Mwamba akipiga zake unywaji namna hii. Sasa hapa ndo kitu ambacho nashangaa. Ina maana kwamba huyu Bwana Lu Tianxiong ni kaka wa bwana mkubwa anamuita Lu Tianhong ambaye anakuja yule aliyetumwa kuja kumuokoa Cheng Bingxia.
哎，别呀，他要是高兴，
Yes, tukiachana hayo ni binti huyu.
爷没了，你能高兴起来吗？
让你再乱说话，
哎，
Acha kuongea upuuzi.
意思
Hii kama dishi fulani bovu hivi wanamuita bwana mkubwa.
没招。
没，
Ngoja tutamdadavua baadaye. Tulia kwa umakini mno.
已经被杀了，他得有多难受？他怎么回家跟他的弟弟妹妹交？
Ina maana tunatakiwa kuweza kufika nyumbani kwa wakati.
个一手栽培的，想办法吧。
Yote huna shukrani. Sawa, nadhani nitafikiria kwa njia nyingine.
快到永安百货给你订一身旗袍。
Hiyo ni kweli kabisa. Angalia katika duka la Wing. Sawa, nasema hamna noma. Lembo toto piece fulani vikali sana.
你为我留
Bwana mkubwa Lu Tianxiang yuko hapa akiendelea kulabata na pisi kali fulani, bonge ya pisi ya kwenda mno. Mtoto akijikandamiza unywaji tu, manake yuko tayari huyo. Kiona anajipiga namna hii, anajibusti namna hii, jua tayari mambo kushachangamka. Tena naongeza.
直到我做新娘。
Muda wote vumilia tu, unaweza ukapata chochote kitu. Takunywa mwamba alimzuia. Inatosha.
你兄弟就在门口，
Ndugu yako yuko mlangoni.
你高兴，高兴，
Aliniambia nikufurahishe. Alisema kama huna furaha nisamehe, niache nifanye kwa ajili ya kukufurahisha. Kumbe anasemekana aliye nje kule ni ndugu yake. Amemwambia aje amfurahishe bwana mkubwa, hana furaha hata kidogo.
估计跟他说，
Mwanafunzi huyo aliniambia.
领了，我心里这疼，
Na moyo wangu unaniuma sana.
这辈子
Maisha haya
恐怕也好不了。
basi yananizidi kabisa.
我听说
Nilisikia kwamba Lu Tiansheng anakupenda sana.
啊，很
战争时期，
Sitaki kujadili kuhusu hisia, maana hisia haziendani na habari hizi za kivita. Lazima ujue kuna njia nyingi za kuweza kufanikisha mipango.
你的手里。
Ili uishinde vita kwa mtoto wa kike, kuna namna na kuna njia za kuweza kumshawishi mwanaume kuweza kukamilisha mipango. Unaelewa?
明白。
Naelewa. Basi kuna sometime mapenzi ama hisia zinaweza zikasababisha kufanikisha vita ambavyo unavyopambana. Kwa hiyo aache kuwekaeka mikazo. Mwamba anakuja kwa ajili ya mission maalum. Wanamuita Lu Ting Hong. Yes, au unaweza kumuita Yu. Jina lake la ukweli anaitwa Yu Xiangguang. Tulikuwa naye katika picha fulani inaitwa Wolf Warriors. Bonge ya mwamba, mashine ya kazi.
啊，那快，你呀，
Tulikuwa naye kule. Basi tumekaribia kufika, inabidi tujiandae haraka. Mtoto wa kike mlimbwende huyu. Yes, mara ghafla mama anakumbuka tukio fulani wakati mama yake anamwambia waondoke, sijui ni bibi yake. Kuna tukio analikumbuka. Baba mzee huyu alikuwa akiwa kwenye hali mbaya, akamwambia kuna kazi maalum.
日本人来，他们就是想要得到
Binti anamuita Na Ruyan, jina lake la kweli anaitwa Zeng Yangwei.
国宝，
Alipewa kazi maalum kuenda kulinda kazi ama vitu vya taifa.
想要得到，
Anasema nataka upate hizo hazina za taifa,
你把它给拿出来，
lazima uweze kuzitoa nje kwa wakati huu.
带上它去上海。
Inabidi uende Shanghai.
你要当，
Lazima uniahidi kwamba utafanya kazi ipasavyo, kwa sababu una majukumu makubwa mno. Sasa baba, nakuahidi nitafanya hivyo, nitahakikisha kwamba napata hizo hazina.
我就把三哥哥托付
Basi tafuta kaka yako watatu na mtaenda pamoja huko Shanghai.
给他。
你放心吧，照顾好的。
Anasema usijali, tutaenda huko, nitamtunza vizuri. Ndio kumbukumbu anaikumbuka hiyo. Yes, kwamba alipewa kazi ya kuweza kuja kutafuta hazina maalum. Hivyo ni vitu vya siri kwa ajili ya taifa.
可以随随便便的
Sasa ni wakati maalum wa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
拿去。
Ni wakati wa kushuka sasa, maana ngome inakaribia ufukweni. Shawishi bibi, naye bibi aliangalia kila kitu kwenye briefcase lao ambalo amehifadhi nguo pamoja na vitu tofauti tofauti. Sasa ni kubeba kwa ajili ya kushuka kwenye boti hiyo, bonge ya boti nzito. Lakini hapa kulionekana kuna muhuni ambaye alikuwa akikagua na alicheki kwa umakini kabisa begi hiyo, bila shaka na ilia target. Wakati mwamba yuko hapa akijaribu kuweza kushuka watu, anakagua watu wanaoshuka huko juu. Bibi anaingia huku. Yes.
哎，小姐，东西就在
Bibi, tazama vitu vyote viko ndani sawa kabisa.
啊，我还是觉得你拿着比较好。
Nadhani ni bora kuweza kuitunza kwa umakini mno.
我的小姐，准主意啊！
Mimi nachoka naye. Unanionea mimi kila wakati.
那我就
Ukiniacha nibebe hii sitaweza kutembea tena.
为了安全嘛。
Utafanya hivyo kwa usalama. Unapaswa kuitunza.
拿着东西，咱
Hebu twende. Ondoke. Bibi inabidi abebe hilo begi. Mjukuu ni muuni sana. Anambebesha bibi yake begi.
小姐，我到船舱去拿包裹去。
Nataka niende sehemu kwa ajili ya kitu. Naomba ushike begi hilo. Nisubiri hapo. Sasa alipoweka nyuma kuna yule jamaa ambaye alikuwa anaonekana akichora chora hapa mahesabu yake. Sasa binti anachungulia chungulia. Muuni akaona hapa pa, akapotea nayo ngoma. Kumbe wakati ule bwana mkubwa anamuona vizuri kwa makini. Huyo amebeba begi na anaiba. Yes, anasepa. Oya, aliitwa namna hii. Alionekana vizuri.
为什么拿别人？
Umevaa vizuri kabisa. Vipi kuhusu vitu hivi watu wengine wanapeleka wapi? Anasema sina kitu cha watu wengine. Rudisha kwa wamiliki. Wewe unaleta kujua sio? Nitakuja nikufanyie kitu mbaya hapa. Lidakwa. Bwana, twende sambamba na huu ni mwanzo kabisa mwa story nzito ya mwamba anaingia katika mji wa Shanghai kwa ajili ya kwenda kuhakikisha na kwenda kumkomboa mtu wanamuita Bwana Cheng Bingxia. Yes, ambaye anasemekana yupo Katikati ndani ya mikono ya majeshi ya Kijapani. Huyo mtu ni bara, lakini sasa kinachoumiza kichwa ni kwamba anaitwa Lu Tianhong, kaka yake anaitwa Lu Tianxiao, alafu kaka yake ni mtu ambaye anafanya kazi na Wajapani. Why? Nimekwambia ni mashine kweli ya nguvu. Mengi utakwenda kuyafurahia, mengi utakwenda kujifunza stori hii ya maisha haya wenzetu ambao wamepambana kwa damu kabisa kulikomboa taifa lao kutoka katika mikono ya kibepari ya Kijapani. E bwana, twende sambamba na tusogee mbele sasa bila mashaka. Mashine ya moto hii hapa, bonge la picha, bonge la dude. Karibu.